Mtu mmoja akanyanyaswa kazini, bosi wake akamnyanyasa vibaya, wakagombana, wakaenda mpaka kwenye discipline committee, kwenye kamati ya nidhamu, lakini bado hakupata suluhisho. Yule jamaa akamwambia, mimi nitakupeleka kijiji ambacho hakina gari, hutaamini. Ni kwenye taasisi za serikali. Akafanikiwa kweli kumpeleka kijiji cha Maisha Plus huko, na akamwandikia barua akamwambia, unajisikiaje? What do you feel? Jamaa ana moyo wake unamuuma. Kwenye ule mkoa na hicho kijiji cha pembezoni kukapelekwa project ya World Bank. Yule bwana akasimamia ile World Bank. Kwanza akapata hela, sema moja. Dola zinazoeleweka. Kule porini alikompeleka. Akaestablish, akanunua na eneo kubwa sana la ardhi kule alikopelekwa. Eneo kubwa, ekari kwa maelfu. Baadaye kidogo ardhi ile ikagundulika ya kwamba ina mkaa wa mawe, makaa ya mawe. Mpaka kesho anachimba, ni bilionea. Lakini haikuishia hapo. Ikatokea president anaenda kwa ajili ya miradi ya World Bank huko. Alipofika, mtu wa heshima mwenye elimu kwenye hilo eneo na nafasi yake kwenye taasisi na wizara hiyo, ni yule bwana alimpokea Mheshimiwa Rais, wakakaa naye mezani. Kule wizarani makao makuu alikuwa hawezi kumkaribia rais, lakini kule kijiji cha Maisha Plus ameweza kumkaribia rais. Wakapiga story, wakamaliza mastori, akaambia nashukuru kwa ajili ya project hii, umeisaidia nchi, umeondolea aibu, umesimamia vizuri fedha za World Bank, naomba CV yako tafadhali nitumie kwenye email yangu. Sasa kama tena mpaka Mheshimiwa Rais anakupa email yake, unataka nini tena? Gunia la chawa. Kwa hiyo akaenda akatuma CV yake. Mheshimiwa Rais akamtoa kule akampeleka BOT. Akampromote. Akawa tena kwa heshima na kwa cheo amempita yule. Alafu sasa ndiye akakutana naye kwenye dhifa za kitaifa. Huyu ndiye anatambuliwa, huyu ndiye anasalimiwa, huyu ndiye anaonekana kuwa front na ni mtu mwenye mamlaka. Na kila mara akikutana anambia asante sana, thank you so much in English. Adui yako hayupo kukuua, hata kama ana dalili zote za kukuua. Hata yeye mwenyewe akiamka nyumbani kwake akiwa anakusudia kukutendea mabaya, anaamini amekumaliza. Lakini adui yako atakuvusha. Na kuna hatima ya kwako. Kuna hatima ya kwako, your destiny, hatima yako yenye mashiko, hatima ya kufikia ulimwengu, hatima ya kutimiza kusudi la wewe kuwepo, mara nyingi ipo mikononi mwa adui yako kabisa. Na hapa nitazungumza adui yako atakuvusha, lakini kwa lugha ya Kichaga cha Marangu tunasema the goodness of your enemies. The goodness of your enemies. Katika uheri unaopatikana katika mikono ya maadui zako. Baraka zinazopatikana katika mikono ya maadui zako. Meza itakayoandaliwa machoni pa adui zako. Biblia inasema nini? Daudi anasema Bwana ataiandaa meza machoni pa watesi wangu. Kwa kama hakuna watesi, hamna maandalizi ya meza. Na Mungu ataiandaa meza machoni pa watesi wako, na wewe utaona kwa macho yako. The goodness of your enemies. Kuna uheri, kuna baraka, kuna hatima, kuna destiny, kuna kuinuliwa katika mikono ya maadui zako. Mwanafalsafa mmoja alisema, God will even use your enemies to bless you. Mungu anawatumia maadui zako kukubariki wewe. Na wapo katika Biblia, katika kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, Watu waliowahi kufikia ulimwengu ni wale ambao Mungu alitumia mikono ya maadui wao, adui zao kuwafikisha hapa. Mfano Yusufu aliufikia ulimwengu, aliilisha dunia kwa miaka 7. Alikuwa prime minister wa Egypt, waziri mkuu wa Misri. Lakini ni kwa sababu ya adui zake ndio alimfikisha hapo, ambao ni ndugu zake waliomuuza na kumpeleka kufika hapo. Na kusudi la yeye kuwepo likafikia hapo. Wengine hawajawahi kujua ya kwamba hata kesi ya kusingiziwa na ikakusumbua inaweza ikawa ni moja ya wewe kufikia kwenye malengo yako. Maana Mungu alitumia kesi ya kusingiziwa pia Yusufu kumbaka mke wa Potifa. Akamsingizia Yusufu amenibaka, alikuwa ana jaribio la kunibaka, jaribio la ubakaji. Akapelekwa magereza miaka 3. Na ndani ya mle magereza ndipo alipokutana na watu wa nyumba ya mfalme, kusudi la yeye kuwepo likatimia. Kiukweli maadui wanauma. Sijui wale wa kwako, lakini wa kwangu they are so much serious. Very serious. Kiukweli wanauma. Wako serious. Na bahati nzuri au mbaya hawalalagi. Hawachokagi. Wakishindwa hili wanajaribu la pili. Na wako very serious. Adui yako haji na kusmile na hana namba kama magari na huwezi kumjua kwa kuwa hana rangi. Lakini yuko pale. Na sasa nataka kuzungumza nini hapa asubuhi ya leo? Falsafa yetu ya asubuhi ni kwamba maadui wapo kwa ajili ya kukubariki. Wapo kwa sababu kuna upendo wa wakupendao ambao hautakusaidia, lakini kuna chuki ya wakuchukiao itakayokusaidia. Oh, hayo makofi hayatoshi, pigie na vigelegele vya shangwe. Haleluya! Kwa sababu kuna watu wanaofikiri ya kwamba wamekuzika, wakachimba na shimo kabisa likafanana na kaburi, wakaamini wamekuzika, kumbe wamekupanda, kumbe wamekuotesha. Na yale mashimo yanayozalisha migomba na ndizi huku Meru ni yale yanayochimbwa huko mgombani kama makaburi. Yaani yanachimbwa kwa urefu, yanatiwa na mbolea na uharibifu. Kwa maana Biblia inasema upandwa katika aibu, ufufuliwa katika fahari. Upandwa katika uharibifu, ufufuliwa katika kutokuharibika. Na upandwa katika udhaifu, lakini ufufuliwa katika nguvu. Well, nataka kusema nini hapa? Wapo maadui ambao wanakupromote kwenye maisha yako. Na promotion kubwa kabisa ni ile ambayo adui zako wanakupromote kwayo. Inapatikana, marafiki zako hawawezi kukupromote kama maadui zako. Sifa yako njema haiwezi kwenda mbali kama watu wanapokutafutiaga kashfa. Kashfa yako ndio inakusafirisha. Ndio yani watu wakikusema vibaya ndio inaendaga haraka. Lakini ahimidiwe Bwana, maana yeye atageuza mabaya yote kuwa mema.